Mwanasiasa mahiri nchini Tanzania Mheshimiwa Halima Mdee ambaye ni mbunge wa jimbo la Kawe jijini Dar es Salaam leo hii ameshiriki kikamilifu katika kipengele cha Kikaangoni Live cha ukurasa wetu wa Facebook, ambapo wapenzi wa ukurasa huu wameweza kumuuliza moja kwa moja maswali walionayo kumuhusu yeye. Mheshimiwa Mdee ameonyesha mapenzi makubwa alionayo kwa watu kwa kutumia muda wa saa 2 kujibu moja kwa moja maswali yao kibao ambayo wapiga kura wake pamoja na mashabiki wake wamemkanga nayo. E-Newz baada ya kufuatilia zoezi zima kwa karibu, tukakutana na Mheshimiwa Mdee na kumpima joto la kikaango, akafunguka hivi kuhusu zoezi zima.
Zoezi la Kikaangoni Live ni zuri. Inawezekana nimeona zuri kwa sababu nimepigwa maswali ya kawaida leo. Inawezekana likawa gumu sana, ningepigwa maswali mazito. Lakini nashukuru wananchi wameniuliza maswali ya kawaida lakini ni ya msingi. Kwa mantiki watu wametaka kujua kuhusiana na mchakato wa katiba, watu wametaka kujua kuhusu jimbo lao, watu wametaka kujua kuhusu lini nilienda kwenye maeneo yao. Kwa kuna mambo ambayo nimeulizwa ambayo kuna mengine unatoa elimu ili watu wajue majukumu ya mwenyekiti wa mtaa ni yapi, mwenyekiti wa majukumu ya diwani ni yapi.
Pia tukamuuliza mheshimiwa kuhusiana na muziki hapa Bongo na wasanii ambao huwa anawafurahia kuwasikiliza, na hili ndilo jibu lake.
Napenda Bongo Flava ambayo ina ma hip hop, sijui ina ma R&B, ina muziki sijui ya dance, sijui yote napenda. Na napenda wanamuziki wengi, nampenda AY, nampenda Mwana FA, nampenda Diamond, nampenda Alikiba, nampenda Young Dee, nampenda Nako Tunako, nampenda Jinako. Yaani mimi hizo swaga, nampenda Mira, mnaelewa? Nampenda Ben Pol, nampenda Lady Jaydee Commando, namfuatilia sana. Kwa hiyo napenda wanamuziki wengi kwa sababu tuna utajiri kwa kweli wa vijana ambao wanajua kuimba.
Endelea kuwa sehemu ya familia kubwa ya wapenzi wa ukurasa wa Facebook wa EastAfricaTV. Shiriki ukurasa huu na marafiki na like pia page yetu kama bado hujafanya hivyo, na kumbuka wiki ijayo tunakuletea mtu mwingine ambaye utachat naye moja kwa moja. Msanii wa muziki wa nchini Kenya Bamboo ameibuka na jambo jingine jipya ambalo limeanza kuzua maswali juu ya uhalali wa maamuzi yake ya kutangaza kuokoka na kuachana muziki wa dunia, na hii ni baada ya kuachiwa kwa kazi mpya inayokwenda kwa jina Like It or Not, akiwa ameshirikiana wasanii kutoka ukoo Unyamwezini. Bamboo ambaye kuokoka kwake kumeenda sambamba na kujibadilisha jina na kujiita Abraham, alitangaza pia mpango wake wa kuwa anafanya ngoma za kueneza ujumbe wa Mungu tu, na kupitia kazi hii mpya anaonekana na wasanii Guru Gang pamoja na Sharama wakiwakilisha yale yale aliyoyatangaza kuachana nayo. Mpaka sasa bado hakuna ufafanuzi wowote kutoka kwa Bamboo kuhusiana na hiki kinachoendelea sasa katika kazi zake, ikihusishwa na msimamo wake wa kiimani ambao anaufuata kwa sasa. Bamboo backsliding. Okay.
Remember coming up, a nigga never had nothing. Rich niggas and they wish on the block stunting. Haters, they wanna take our mind down.
You could go to any hood, bet they know me.
Mastaa wa muziki na wafanyabiashara wakubwa kutoka Marekani Rick Ross pamoja na Puff Daddy wameonyesha matamanio ya kutaka kununua timu ya mpira ya kikapu ya Los Angeles Clippers kufuatia hatua ya kufungiwa kwa mmiliki wa timu hiyo Donald Sterling kwa tuhuma kali za ubaguzi wa rangi. Kupitia mtandao wa Twitter, milionea Puff Daddy ambaye ni mshabiki wa timu ya mpira ya kikapu ya Knicks ameeleza kuwa licha ya kuwa yeye si shabiki wa LA Clippers, akiwa kama mfanyabiashara anaitamani timu hiyo, wakati Rick Ross naye akifunguka juu ya mpango wa kufikiria kuwekeza katika timu hii. Tetesi pia zimeweka wazi kuwa Magic Johnson ambaye moja kwa moja anaguswa na kauli za kibaguzi alizotoa Sterling, naye yupo katika mpango wa kutaka kuinunua timu hii, ingawa bado taarifa hii si rasmi sana.
I show up with my jewelry on.
Mimi naitwa Halima Mdee, mbunge wa Kawe. Usiache kuangalia E-Newz Hala 5.
Mpango wa Hala 5 Jumatano safi kabisa ya leo, tunaanza na huyu hapa anasema hi, I'm back again. Mohamed Kindi, Kigoma ndo kwetu, Feta Campus ndo chama langu. Anasema salamu kwa mamangu kipenzi Nusura Kindi, EastAfricaTV ndo baba lao. Mjukuu wa Ambua anasema Dula bonge la presenter hapa town. Hala, okay, Dula mjukuu wa Ambua amepewa Hala 5.
Okay, what's up guys? It's your boy Ima the Boy from Chang'ombe, Dodoma, Tanzania. And this is E-Newz. Anasema hala. Naitwa Deborah Robert, nawapa salam baba na mama yangu wote wakiwa Tarime. Hi Ima Square, nawakilisha kutoka Moshi. Hala kwa mabesti zangu wote wakiwa Dar es Salaam. E-Newz ni hatari. Okay, tafadhali endelea kudondosha mapicha ya ukweli kabisa kwa ajili ya Hala 5. Rekodi pia ya video safi kabisa na fupi ya tukio lolote la burudani na ututumie kupitia enews@eatv.tv na sisi tutafanya kweli hapa hapa bila chenga. Kumbuka E-Newz tunakuchana kila siku kuwa burudani ni sehemu ya maisha. Enjoy video hii safi ya leo ya Hala 5. Mimi ni Prudence Gerald na kutakia mapumziko mema siku ya wafanyakazi hapo kesho.
Naitwa Abraham Sheba, nipo na mzungusho R5.
E-Newz.